Lakini kwa miaka aliyoweka miaka 15 ilikuwa midogo kulingana na aina ya wananchi wanaoishi humu ndani, kwa sababu wananchi wengi kwanza ni wastaafu ambao wameshastaafu kazi ndio wanaishi, lakini pia wengine ni vijana wao ambao wanakuja kuishi katika eneo hili. Sasa inategemea familia hiyo ilikuwa na uwezo kiasi gani, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wa Kota tulikuwa tukiishi tunafahamiana kwamba ni watu ambao walikuwa hawana kipato kikubwa sana. Kwa hiyo miaka 5 ile ilionekana ni midogo kulingana na gharama ambayo ilikuja hapo awali. Lakini hawa viongozi walipambana, wamehangaika mpaka akafika kwa rais, kwa mama tunasema mama akasikia kilio kwamba gharama akaona zibaki vile vile, lakini basi huyu mwananchi tumuongezee hii miaka 30 kutoka 15 ya kwanza tumwekee miaka 30, ambayo kiujumla wananchi sisi tumefurahi kwa sababu imetuondolea ile taswira tulikuwa tunafikiria, kwa sababu wengine walikuwa wanafikiria labda tumejengewa nyumba lakini kama kivuli, ili baadaye tukishindwa kulipa tuondoke waje wengine. Lakini kwa hii miaka iliongezwa miaka 30, wananchi wengi wamekuwa na imani na mama, wananchi wengi wamekuwa na imani na serikali yao, kuona kwamba wamethamini mwananchi wa chini kabisa ambaye alikuwa hana uwezo wa kununua au kumudu zile gharama za awali zilizoletwa na serikali na aina ya miaka ambayo pia serikali ilisema huyu mwananchi au amemaliza kulipa, lakini kwa miaka 30 inafaa kila mwananchi kununua.
Mama Yuko Kazini.